Kututafuta, kwa kuweza kutuamini na kuweza kusema ya kwamba utakuja ushare na sisi na utuambie mambo yanaendeleaje. Karibu sana.
Asante sana Samaritan, habari ya asubuhi.
Yes, yes. Niko salama kabisa.
Hata mimi niko salama udhu. Hata tuliambiwa hata kukua kubaya na kuzuri tunasema tuko salama.
Mm-hmm. Ni kweli.
Mimi nimekuwa mzuri kwa hiyo muda tumeachana tangu tuachane.
Mm.
Although sijakuwa mzuri vile.
Mm.
Sasa hata sijui nianzie wapi ni kushukuru ama niseme nini.
Mm.
But nitasema asante sana kwako na Mungu akubariki.
Amen, amen.
Na hii kazi unafanya, endelea kufanya Samaritan.
Mm. Amen.
Sababu utafungua wengi macho, utasaidia wengi na ni wengi watasaidika katika hii kazi yako.
Mm-hmm. Mm-hmm. Kweli.
Hata tuseme umetumwa tu ni Mungu, uokoe familia zingine, usaidie wengine, ufungue wengine macho.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sababu kusema ukweli umenifungua macho na mahali nimefika sahii nimefika kwa sababu yako.
Mm-hmm.
So thank you so much.
Mm-hmm.
Asante sana.
Yeah, tunashukuru Mungu. Najua mimi nasemanga si vizuri upee mwanadamu sifa.
Mhm. Mhm.
Sifa zinafaa zimwendee Mwenyezi Mungu, sababu hili jambo lote tumekuwa tukiongea sana, na nikakwambia kwamba wakati tulikutana na wewe, si ati ni kitu ambacho ilikuwa imepangwa ati tutakutana tu hapo pap.
Mhm. Mhm. Mm.
Mungu ndiye alikuwa amepanga, mtapita ile njia, mtapita ile njia niliyokuwa napitia.
Yes. Mm.
Na mimi naweza sema kwamba Mungu ndiye alisababisha hizi mambo zote, kwa hivyo Mungu ndiye anafaa apokee nini?
Mm. Mm.
Sifa na shukurani.
Asante.
Yes, sababu ya kunitafuta ni gani hasa?
Haya, sasa sababu ya kukutafuta Samaritan, uliona tulisukumana, tukasukumana, Mary akakuja akasema hivi, akasema hivi, Baba Mary akakuja naye akasema hivi, akasema hivi.
Mm. Mm.
So nilijaribu kusikiza hizi stori zote Samaritan, nikaona kitu ya muhimu hapa ni afya yangu. Nikarudi nikaona ni kama kwamba niko peke yangu.
Mm.
Nilikuwa naishi kwa nyumba nikidhani mimi niko na watu naishi nao kwa nyumba na ninaishi na familia yangu.
Mm. Mm.
Ili hali sikujua mimi kwa ile familia ni kama niko peke yangu.
Mm.
Sababu it is not easy kupata mtu ule unaamini, kupata ule mtu unadhani ni wako, ndiye anakumaliza polepole.
Mm. Kweli.
'Cause kama si wewe, mimi ningekuja kuanguka kwa barabara, watu waniokote huko, watu wasemange oh, ni heart attack, oh, sijui sijui sijui, lakini hawajui nimekuwa nikikula sumu kwa nyumba yangu mimi, na si mtu wa kutoka na hapo nje Samaritan ananipea sumu, si mtu nimeandika kutoka nje ananipea sumu, ni ule mtu naita mtu wangu, ule mtu unaamini zaidi, ule mtu unapea kipaumbele kwamba huwezi fikiria anaweza kufanyia kitu kama hiyo.
Mm. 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 Ni kweli.
So families tunavaa. Imagine hata inafika mahali sasa usikose unaona hii kidole isikose kuamini hii, hii kidole isiamini hii ingine, sababu wewe una imagine mimi nakula sumu kwa nyumba yangu Samaritan.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Mahali ninaelekea sasa hata sijui nitaanzia wapi na nitamalizia wapi. That's why nasema wewe ni kama malaika tu, ulitumwa na Mungu. Kwa kweli umenifungua macho na umenisaidia Samaritan.
Mm.
I owe you my life.
Mm-hmm.
Umenisaidia sababu nimefuatilia afya yangu na haijakuwa safari rahisi kwa sababu matokeo si mazuri vile,
Mm.
na hata daktari mwenye aliniangalia alikuwa ananiambia, aki mama, Mungu anakupenda.
Kwa huo muda wote ambao tumekuwa tukiongea na wewe kutoka the first day ambayo tuli meet, uliweza kwenda hospitali lini?
The day tulimiti na wewe after mimi kujua kwamba nakula sumu, the following day niliamkia hospitali ambapo nilienda nikapea daktari.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Nilienda kwa kliniki ambayo iko karibu na kwetu kwanza, nikaenda nikaandilia daktari stori yangu, nikamwambia nimekuwa nikila steel wool ambapo nimekuja kujua recently na sijui kana kwamba nimekula hii steel kwa muda gani.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
So kulingana na ile mawaidha nilipewa na daktari kwa kliniki, akaniambia mimi sitakusaidia hapa sababu zile vipimo unavaa kupitia mimi siwezi kusaidia pale kwenye kliniki.
Mm-hmm. Mm-hmm. Sasa pale kwenye clinic. Mm-hmm.
So ilibidi aniandikie barua na anitume kwa ile hospitali Iko na zile vipimo za kupima hizo vitu.
Mm-hmm. Mhm. So ni kumaanisha ya kwamba kwenye clinic kuna clinic ambazo haziwezi pima vitu fulani.
Yes. Yes.
Mhm.
Sababu pale nilitumwa scan.
Mhm.
Niliambiwa niende nipigwe scan ndio ionekane imedhuru wapi, nimekula kiasi gani, imedamage mwili kiwango gani, nitasaidika ama sisaidiki,
Mhm. Mhm. Mhm.
nitaishi ama mimi maisha yangu itazimwa hivyo.
Mhm.
Yes.
Na tunaongea kuhusu siku ngapi sasa zimepita?
Kutoka niende hospitali ni kama siku 8 hivi, kutoka nianze process ya hospitali sasa ni siku 8.
Mhm. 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 Mhm.
Jana ndio nimeendea resort.
Jana ndio umeendea results because we met with you last week, ilikuwa last week.
Yes. Yes. Yes.
So nikuuliza ma'am, wakati umeendea results, uliendea jana, wakati ulinipigia simu, kwa sababu ulinipigia simu ukapata niko mteja, ukanitext ukaniambia Samaritan, ukipata hii message make sure umenipigia.
Niliendea. Yes. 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 Yes.
So wakati uliendea results ni nini kimepatikana kwenye?
Sasa sikupata matokeo mazuri vile. Osu, wacha niseme Mungu ananipenda kwa sababu niko na chance ingine ya kuishi.
Mhm.
Wale walikuwa nadhani wananizima, Mungu naye aliingilia kati. Wacha niseme ni Mungu aliingilia kati kwa sababu nilikuwa nakula vitu sijui ninakula, naweka sumu kwa mwili yangu, sumu ambayo sijui mimi kana kwamba naweka sumu kwa mwili yangu.
Mm. Mm.
So nilienda nikafanywa scan, nikapigwa scan, nikafanywa testi kadhaa, haikuwa scan peke yake, sababu zile viungo za ndani zinaweza kuwa damaged sana ni maini, kulingana na vile niliambiwa na daktari wa clinic, ndiye anitume hospitali kubwa sasa.
Mm. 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 Mm.
Aliniambia zile vitu zinaweza kuwa damaged sana ni maini,
Mhm.
mara na appendix.
Mhm. Mhm.
So
Maini, that is maini ni liver,
liver, intestine na appendix.
intestines na appendix.
Yes.
Hizo ndio zinaweza kuwa affected na steel wool.
Affected sana na steel wool. Yeah.
Mhm.
Kwa bahati mzuri mimi nikapata liver yangu haijakuwa damaged.
Mhm. We thank God.
Lakini yes, lakini intestine na appendix hizo zimekuwa affected.
Yeah. Mhm. Intestines ziko affected na njia. Unajua kuna tungependa tu kuelewa. Walikuambia, ulipigwa picha ukaambiwa kwamba intestines zimekuwa affected na pia appendix zimeaffectiwa na njia gani?
Yes. Yeah. Appendix imefanya kujaa zile steel wool, sasa zikaanza kwenda kwa intestine.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na itafinyi sasa nikaambiwa lazima nifanyiwe operation, appendix itolewe, sababu sasa hiyo imekuwa maneno yake imeisha hivyo.
Mhm. Mhm. Hiyo ni direct operation.
Yes.
Aha.
Appendix mambo yake imeisha hivyo, na itakuwa na maana sasa tena kwa mwili.
Mhm. Mm.
So mara nayo ikasemekana bado watafanya operation ndio watoe zile viungo, kama itawezekana kuosha kiasi. So at least nikaambiwa mara inaweza survive.
So naam, ningependa tu kuelewa kidogo. So ni kumaanisha right now unafaa tu kufanyiwa operation.
Yes.
Hakuna shortcut ingine umeweza kuelezewa ati mtu anaweza tumia madawa, unaweza pengine undergo some processes za kuweza kukuponya. The only way ni kuweza kufanyiwa operation.
Yes. Hivyo ndivyo daktari alisema, kwa sababu ni wao wako na hiyo ujuzi. Haikuwa kitu rahisi kuaccept kitu kama hiyo, sababu ile ni kiungo ya mwili inatolewa kwa mwili yako Samaritan, na kila kiungo kwa mwili iko na maana yake, iko na maana yake kwa mwili, ukumbuke hivyo. Na ule mtu amefanya nipitie haya yote ni mtu ninapenda sana, ambaye ni mume wangu.
Juu ingekuwa si idea yake kwenda kwa mtoto. Ulisikia hata mtoto alisema hapa babake ndiye amekuwa akimpea hiyo advice. Sijui alikuwa na nia gani. Mimi ikafika mahali hata Samaritan nikashindwa, kwani nilikuwa naishi na mnyama kwa nyumba? Mimi hata simjui tena sasa. Inakaa kama mtu mgeni kwangu. Simjui kabisa. Unakumbuka nilikuambia hata document ziko kwa nyumba? Sijui ziko wapi. Sijui zilienda wapi. Huyu mzee sasa, mimi nilikuwa naishi na mtu for 21 good years na simjui. Simjui kabisa.
Your daughter when alikuwa amekalia kwenye hiki kiti alionekana akiwa na kiburi sana, sababu hata tulipomwita hapa mara ya kwanza aliongea vibaya sana, na the last time tulipokuwa hapa tukijaribu kuwasuluhisha, ile wakati ulikuwa unamwambia yeye aache kushika mzee, she seemed to be very comfortable. Alionekana mtu mwenye ako comfortable na baba yake wakishikana, na hizi vitu zote venye zimefanyika, mimi mwenyewe hata nimeshindwa tutasaidiana kwa njia gani, because obviously ulinieleza na ukaniambia kwamba you are going to work with our friends, hata sisi tutaingilia kati kama Eastern TV, I personally tuweze kusaidiana because hii kitu kusema tu kweli, kama hatungeigundua pale kwenye messages, saizi venye tu unasema ungetembea siku moja uanguke, watu waseme uko na stroke bila kujua umekuwa ukikula steel.
Nianguke tu kwa barabara. Yes.
Lakini apart from this steel lenye umekuwa ukikula, do you suspect kuna kitu kingine mtoto wako ashaikuwekea pengine?
Sasa sijui kama kuna kitu ingine ameshawahi niwekea Samaritan, kwa sababu unajua hata maswali mingi unaulizwa tu pale hospitali. Mimi kuna wakati daktari alikuwa ananiuliza, na umekuwa na shida yoyote ya kiafya? Namwambia hapana, kwa sababu sijakuwa. Nilikwambia saa ingine nikisikia changes kwa mwili nadhani ni mabadiliko ya mwili kama binadamu, sababu vile stages unasonga na miaka inasonga, pia mabadiliko ya mwili inatokea.
Yes. Ni kweli.
Hii hali sikuwa najua ni sumu inaanza kuniaffect pole pole pole, sababu mimi sikujua maana ya daktari kuniuliza maswali kama hiyo, so sijui kama kuna kitu ingine aligundua ama ilikuwa nini. Although vile aliona ninastuka na niko na wasiwasi, pengine hakuona haja ya kushinda akiniambia kama kuna shida ingine. Sasa hapo hata kwa kujua Samaritan kama huyu mtoto ananipea kitu ingine ama hakuwa ananipea, tutajuaje hata kama labda alikuwa ananipea? Uliona huyo mtoto anakaa aje hapa?
Sasa sitaki kuongea mambo juu hata mimi nilitukana.
Mtu ako na backup ya babake. Ule mtoto analaumu sana ni huyu mwanaume, sababu ni yeye alienda kupoison huyu mtoto. Inaonekana hata huyu mwanaume akana mambo mingi sana ambayo sijui Samaritan. Nimekuja kukaa chini nikafikiria, nikaona huyu mwanaume ako na secret nyingi sana ambazo mimi sijui.
Operation, oh, unafaa kuingia hospitali lini ufanyiwe operation?
As soon as possible. Yes. As soon as possible.
I think the best way ni hizo results venye umetuelezea, hizo ndio zilikuwa the most important thing.